Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Uchumi wa Tanzania unategemea sana kilimo. Zaidi ya theluthi mbili ya Watanzania wanategemea kilimo na zaidi ya asilimia 80 wanajihusisha nacho. Katika kata ya Busweli wilayani Ilemela ayupo Kechu Nkya. Huyu ni mfugaji lakini pia mkulima na mzalishaji wa mazao mbalimbali kama vile machungwa, pilipili na vitu vingi. MCL Makala leo Disemba 7, 2018 imepiga kambi katika himaya ya mjasiriamali huyu ili kufahamu historia yake ya ujasiriamali na ni kwa nini aliamua kujikita hapo.
Nimeanza mwaka 2016. Nilianza na kumbuka nikiwa nataka kusaidia familia, sikuwa nafanya kwa ajili ya biashara. Nilianza na pakti tatu, ilikuwa ni bamia, hoho na biringanya. Kwa hiyo nilivyozidi kufanya hii kazi nikajikuta navuna kwa wingi na vitu vikawa havitoshi tena kwa matumizi ya nyumbani, nikaanza kuvitafutia soko. Mimi kama mama mwenye familia nilitaka nisaidie familia. Kitu cha kwanza tuwe na chakula cha kutosha nyumbani. Lakini pia nilivyozidi kuifanya ikanipa akili ya kuweza kuipeleka sokoni na kuweza kupata kipato pia. Hii biashara inaweza kufanywa na mtu yeyote, sio lazima awe mwanaume. Anaweza kufanya mama, anaweza kufanya kijana, ili wote tuende kwa pamoja.
Imekuwa ni kawaida kwa watu wengi wanaoamini kwamba lazima uwe umesomea jambo fulani ili kuweza kulifanya kwa uweledi yakinifu, lakini kwa Kechu anapinga kauli hiyo.
Mimi wakati naanza mimi sikusomea mambo ya kilimo, ni kitu ambacho tu nilijipenda kwa sababu niliona kitu chenye faida kwangu mimi na kwa jamii iliyonizunguka. Na nimejikuta vijana naofanya nao kazi wamependa hii na wenyewe wanataka waifanye kwa sababu ni kazi ambayo hata baadaye inaweza ikawasaidia kuendesha familia zao. Hauhitaji kuwa na pesa nyingi. Na mara nyingi kama mtu unalalamika huna pesa, pesa haiwezi kukufanya ukafanya kitu kikubwa ambacho unajitegemea. Kama una nguvu unaweza ukamtafuta mtu mwenye pesa ukamfanyia kazi akakupa pesa kidogo ukaingia kwenye mradi huu.
Amesema licha ya kutoka mbali, kwa sasa ameweza kutoa ajira kwa vijana kazini kwake na wote wanapokea hela kila mwisho wa mwezi.
Huu mradi nausimamia kama mimi na sifanyi kama mimi peke yangu, nina vijana ambao wako nyuma yangu. Na kila kijana anapata mshahara, na ni kazi ambayo ni nzuri kwa sababu ninaweza kuwalipa mshahara. Na naona ni miaka 3 iliyopita, hiyo ni miaka 3 kwa sababu ni 2016 na sasa ni 2018 mwishoni. Kwa hiyo ninaona toka nianze niache ile kazi ya dukani ambayo nilikuwa nikiifanya, ninaona hapa hiyo mwaka mmoja huo niliosimamia kabisa kama mimi, ninaona kuna sehemu naenda.
Kechu ana wateja nchi nzima na hapa anaeleza namna wanavyowasiliana wakiwa na mahitaji.
Kechu Agro Supplies huwa tunatumia mitandao ya kijamii. Kwenye Instagram tunatumia Kechu Nkya, Facebook Kechu Nkya pia, na mara nyingi wateja wetu mimi tumewapata kwa ajili ya mitandao. Yaani wengi tulionao kiasi kikubwa tumewapata kwa ajili ya mitandao.
Aidha, muuza nguo huyo wa zamani hapa jijini Mwanza anasema watu wengi wanafeli maishani kwa kuogopa kujaribu. Kampuni hiyo ya Kechu inaendesha maonyesho.
Haya maonyesho kwa siku 10, tunaanza tarehe 7 mpaka tarehe 16. Kwa hiyo ni siku 10. Hatutakuwa na kiingilio, watu watakuja wataangalia bure kabisa, lakini kutakuwa kuna bidhaa tunaziuza ambazo tayari tumeisha ziandaa kwa ajili ya maonyesho.
Vipi jamii inayokuzunguka inauchukuliaje huu utundu wako wa kibunifu?
Mwanzo ilikuwa ni mgumu. Unajua mtu unapofanya kitu mwanzo watu hawakuelewi kabisa. Kwa hiyo mwanzo walikuwa wanashangaa hivi mama anafanya nini? Lakini siku zinavyozidi kwenda wanazidi kunielewa na wanapenda kitu ninachokifanya, na wamekuwa watu ambao wananisaidia. Hapa ni shambani, vitu viko hapa shambani, mimi siishi hapo. Kwa hiyo wamekikubali na wanakilinda wao wenyewe.
Mipango mingine inayohusu Kechu.
Programu nyingine tumeanzisha kwa ajili ya watoto wa shule, mtoto wa kuanzia miaka 4 mpaka miaka 12. Sasa hivi tumeanzisha kwenda mashuleni kuwasaidia wale watoto wadogo ambao unaweza kuingiza vitu kwao. Watoto wa siku hizi wamekuwa ni watoto ambao wanatoka shule, wanakaa kwenye TV usiku, kesho maisha yao wanakuwa ya hivyo, wanakuwa hivyo. Kwa hiyo tumeanzisha hiyo kuwafundisha namna ya kupanda vitu shuleni, ili hata wanapofika majumbani iwe ni rahisi, wajue kufagia, wajue kupanda mche, wajue kufuga sungura, wajue kufuga vikuku, ili turudi huku tulipotoka. Watoto sasa hivi kabisa hawajui, yani wanaona maisha ni rahisi. Kwa hiyo tunajaribu sasa kuwafundisha watoto kuanzia huko mashuleni mpaka majumbani.
Jonathan Musa, MCL Makala, Buswelu Ilemela jijini Mwanza.